Sasa tu kama huwezi acha tu. Usisingizie kwamba maisha magumu siwezi kulea.
Amen.
Hapo ndipo napowaza hivi, mama angeniachaga pengine angesema nizae tutoto tutatu.
Ndio hapo baba.
Mimi watano kwenye familia nisingekuwepo. Kuna watu wanasema wawili hao wananitosha eh? Kale katano ndio kafana.
Kabisa.
Sijasema mimi, lakini wewe kama unazaa tu, kama huwezi acha tu. Usisingizie kwamba maisha magumu siwezi kulea. Sisi tunakuwa wazazi wetu wanaishi kwenye nyumba za nyasi, tena nyumba za maudongo. Tulikuwa tunakula nini wewe?
Wewe nawaambiaga
Kwa hiyo unajinyong'onyeza wewe, unajisingizia wewe kwamba manake hujui chochote.
Nawaambiaga watoto hao waambie.
Namba tatu, ukitaka ufanikiwe lazima utembee kwenye njia za Mungu. Ukitaka ufanikiwe lazima utembee kwenye njia za nani? Na unapotembea kwenye njia za Mungu, ajabu, Mungu hajawahi kumdekeza mtumishi wake, na hana mpango wa kumdekeza, na haji kukubembeleza, yaani hakudekezi.
Amina.
Ibrahim miaka 80, amina, 100 si 80, uzeeni kabisa, hana katoto hata kamoja.
Yes.
Ni mtumishi wa Mungu, anatembea kwenye njia za Mungu, lengo afanikiwe. Hajakata tamaa kwamba sina mtoto, anajua atakuwa na mtoto.
Amina.
Miaka 80, 100 ndo anapata katoto ka Isaka, kadogo kadogo, kazuri, ka handsome. Sasa Mungu anarudi anamwambia Ibrahim, naomba unipe huyo mtoto. Hivi alikuwa anamdekeza?
Ashoni kwa nini?
Eh? Mmenunua gari na mke wako na mme wako, alafu unasikia sauti nasema hii gari peleka kwa mchungaji. Mke wangu, nasikia sauti nasema hii gari tumpe mchungaji. Sasa mchungaji anatembea ana baiskeli, sisi hatuna, yaani yeye sisi tuna gari, yeye hana gari. Alafu sisi we pengule ya kuputa kwani. Haisikii sauti ya Mungu. Anasemaje? Basi kama ni hivyo Bwana, mimi ninaacha kuabudu. Yesu anamwambia, nipe zawadi, nipe sadaka. Sadaka gani? Namtaka Isaka.
Amina.
Ah!
We.
Ni mwanaume lile likawaza, tumepata katoto mwishoni sana. Sasa nimwambie mke wangu